Nimpate mzee Mnyama.
Mzee mnyama mwenyewe Fred Arocho mwenyewe tutakuwa tunapata hivi karibuni, lakini
Hebu nione mzee Mnyama. Ameniambia ndio hiyo inaita.
inaingia kule.
Mzee Mnyama Arocho.
Unajua
Manake Auka Gasheo amezungumza.
ametoa taarifa kabisa sana kukosa timu yake ambayo yeye kama Mkenya angependa kuwa na angejua ingefanya matokeo mazuri katika mashindano hayo.
Na ni Mkenya mwenzetu, imemuuma. Papa Fred Arocho, habari za jioni baba.
Wazee nawasikia. Sura mbaya, roho safi. Salama kabisa, salama kabisa. Mambo vipi Nairobi?
Nairobi kwema. Leo studioni ninaye kijana hapa amevaa jezi ya Chelsea, ni siku ya 4 hajavua jezi, atakusalimu. Anaitwa Kwalanda.
Arocho mzee, habari ya ndugu yangu, habari ya Karatu.
Safi kabisa. Tuko salama kabisa. Najua Chelsea inatamba lakini yote 9 10 mambo sio mabaya. Kongole kwa Chelsea.
Asante.
Na tunaye vile vile producer na mtangazaji mwenzetu studioni hapa, askofu mwenyewe anahubiri masuala ya kabumbu, Danko mwenyewe. Danko, msalimu kijana akiwa Arusha, anaitwa Arocho.
Eh. Arocho vipi?
Sangari kabisa. Ba mdogo vipi Dante?
Ah, niko shwari. Finally umepata internet. Unajua Arocho internet ilikuwa inamsumbua sana.
Bwana shida hapa Bongo, na naisema kwa sauti ya chini, hapa Bongo internet balaa.
Eh. Eh. Bala.
Kuna wakati mama aligusagusa.
Chunga usizimiwe.
Sasa Arocho, tunazungumza ukiwa wapi hapo ulipo na ni umbali gani kutoka Arusha?
Kwa sasa niko katika jiji la Arusha haswa, kama kilomita 150 kutoka jiji la Karatu, ambapo michuano ya CECAFA itaanza rasmi hiyo kesho, kando na kwamba timu ya taifa ya Kenya walijiondoa.
Naam. Aha.
Na kwa jumla hakuja kuwa kuzuri kwa Wakenya, manake mwanzo tulipofika hapa Karatu kikosi kilipokelewa na hakukupokelewa vizuri. Manake ni kama masaa mawili hivi kabla kikosi chetu kuweza kupata maeneo ya kupumzika. Mankuli pia ilikuwa ni shida, na yote haya yaliweza kumuudhi kocha na mapema. Hiyo ilikuwa jana, juzi haswa. Alafu hiyo jana pia kumekuwa na shida hapa na pale ambacho zimeleta shida kwa timu ya taifa. Kauleni.
Ya, manake umesema umegusia chakula, lakini nikikusikia kabla kwa Landa hajakuuliza swali unasema shida za hapa na pale. Ni shida zipi hizi ambazo zilimfanya McCarthy mpaka azungumze na shirikisho aseme turudi nyumbani?
Kasirike.
Kwa sababu na wakati unalijibu hilo swali pia utanisaidia Rocho nijue, je, angekuwa kocha mzawa timu ingerudi nyumbani ama wangevumilia mashindano mpaka yamalizike?
Mwanzo mimi nitataka kuanza kuweka sababu kabla nijibu swali lako. Nataka niweke makosa maeneo ambayo kosa limetendeka.
Naam, naam.
Mwanzo, wajua katika sheria za CECAFA, CECAFA huwa inaipatia shirikisho andalizi nafasi ya kuweza kutafuta malazi na yote yale viwanja. Na kwanza naikashifu sana shirikisho la kandanda la Tanzania, FUFA, kwa sababu waliweza kuzembea sana kwa kazi yao. Pili, naikashifu sana CECAFA manake michuano hii ilithibitishwa nadhani siku ya Jumamosi rasmi kwamba itakuwepo.
TFF.
Hata unakumbuka kwamba Kauleni tukiongea Jumamosi nikiwa studio, sikuwa na uhakika kwamba nitasafiri kufika hapa eneo la Arusha.
Naam.
Sasa CECAFA walichukua muda, na sababu yao pia wametoa sababu kwamba kwa sababu ya kujiondoa kwa timu ya taifa ya Kongo, ndio maana wakaweza kuchukua muda kudhibitisha kwamba michuano hii itakuwepo, na wakaweza kudhibitisha kwamba Senegali wanakuja, na wana wao Senegali pia wakachelewa kufika kwa sababu za hali za usafiri kule maeneo ya West Africa.
Oh, ni kama tumempoteza.
Imesumbua tena.
Ndio maana
Ndio hizo shida moja ambazo zimesababisha
Aswajua yeye ameanza na amelishtumu shirikisho la soka la Tanzania, hizo akamwacha
na wanatoka
Wakafanya ile kitu kuja.
Papa Rocho.
Nimewaeleza kwamba hali ya mawasiliano hapa Tanzania ni balaa. Sasa wakati mmesikia nimetoweka, msije mkasema kwamba Arocho anakwepa.
changamoto.
Lakini nikirejelea yale ambayo nilikuwa nasema
Naam.
Yes.
ni kwamba kwa mfano timu ya taifa ya Senegali itatua hapa siku hiyo ya Jumatano. Na jana timu ya taifa ya Uganda walifika, lakini walifika wachache.
Ni kesho. Kesho kwetu.
Kikosi kizima kitakuwa kinatua hiyo kesho tayari kabisa kwa mechi ambayo watakuwa wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa jumla tu mapangilio hapa hayakuwa mazuri, na kwa njia nyingine namuunga mkono kocha wa timu ya taifa kwa yale ambayo aliamua na wachezaji, kwa sababu wajua kama kocha lazima ukajipanga.
na mapangilio hapa kidogo yakuwa mazuri. Kauleni.
Ai, Arocho, ni kwa Landa hapa niko na maswali mawili. Ya kwanza, kulikuwa na shida ipi ama changamoto zipi kwa shirikisho letu la FKF kuweza kutuma maafisa waweze kuja kuthibitisha ikiwa kuna vyakula ama watakuwa wanapokelewa vipi ama watakuwa wanakaa wapi?
Naam.
Hilo ni swali la kwanza. Tueleze kwamba kulikuwa na nini, mbona hawakutuma?
Wacha kwanza nijibu swali hilo la kwanza, maanake swali muhimu hilo. Wacha nilijibu swali hilo, maanake nimekueleza kwamba thibitisho kwamba michuano hii itakuwepo ilithibitishwa siku hiyo ya Jumamosi, na afisa ambaye alikuwa anakuja kukagua viwanja ama kuangalia maeneo timu ya taifa itatulia alitoka Nairobi siku hiyo ya Jumapili asubuhi, akatumia ndege moja kwa moja akaelekea mpaka Dar es Salaam, alafu akachukua ndege nyingine ikamleta Arusha kabla ya kusafiri hadi Karatu.
We. Yes. Ah.
Inamaanisha kwamba CECAFA ilichukua muda sana kuthibitisha kwamba michuano hii itakuwepo. Wengi nawasikia wanaikashifu, wanamkashifu.
Unasema?
Naam.
Imechukua muda, lakini si tulikuwa tunajua siku fulani CECAFA Four Nation itachezwa. Arocho naye kuliendaje?
Dante.
Dante anasema ratiba ilitoka
Ndio hapo
Ilitoka kitambo,
Ratiba ilikuwa
hata kabla Sudan walikuwepo wakajiondoa, Jamhuri ya Kongo pia.
wakajiondoa Kongo pia wakajiondoa.
naam. Na ndio hapo najibu kwamba unajua ratiba itatoka, lakini kuthibitisha rasmi kwamba michuano itakuwepo ilithibitishwa siku ya Jumamosi.
Mashindano itakuwepo.
Jumamosi ya Jumapili kweli.
Ushaona bwana? Sasa yule afisa ambaye alikuwa anakuja kuangalia angalia alisafiri hiyo Jumapili, na nakumbuka nikimpigia simu nikimuuliza, jamani, mambo vipi? Siku ya Alhamisi hakuwa amethibitisha, siku ya Ijumaa hakuwa amethibitisha. Udhibitisho rasmi ulikuja siku ya Jumamosi. Ikabidi watoke Jumapili kusafiri kuja na ndege. Unajua ukija na ndege utaenda mpaka Dar es Salaam, alafu upate ndege nyingine ambayo itakuleta Arusha kabla ya kusafiri barabarani kilomita 140 ukielekea Karatu.
Lakini vipo videge vya kutua Arusha moja kwa moja Rocho.
Na ndio maana kutoka Nairobi hamna moja kwa moja,
Nairobi mpaka
Amna, lazima uende
hamna kwa
da
Uende mali urudi.
sasa, hamna.
ingawa ndio uje sasa utue Arusha.
Enda Dar mwanzo, alafu mwanzo hata iendi Dar, inaenda Dar alafu ikaenda kule Zanzibari kabla kutua Arusha.
Ala.
Na sasa timu inarudi lini?
Sasa
Umejaribu kusema nao ni leo kesho? Mpangilio wao wanasemaje?
timu iko barabarani kwa sasa, timu iko barabarani, maanake wanarejea kwa barabara,
Iko barabara. Si ndege.
Si hewani tena.
Si chartered plane tena.
Lile basi lile nimeona video umepiga ndo. Mbona silioni ile basi ndo.
wanarejea kwa basi.
Watachoka bana.
Na sababu ni hii jamani, wajua ndege sio kama baiskeli.
Video. Manake ndege walikuwa wamepangiwa labda
Ilikuwa chartered, walikuwa wamepangiwa
Chartered plane.
sasa mpangiwa huko finali ama kwa hiyo hawakuwa wametarajia kwamba watakwenda na kurudi ghafla.
sasa tarehe huko, yes. Immediately. Na hiyo ni
Basi ni huyu
Iko hivi jamani.
7 hours.
McCarthy akifika Nairobi najua kikao chake na wanahabari.
Ay, atakuwa amechemka.
Atachemka.
Nilijaribu sana kuongea naye lakini alikuwa ameghadhabishwa sana, hakuwa
Naam.
Kweli.
anaweza kuongea nami.
Yeah.
Na kwa sasa wanasafiri kutumia barabara wakirejea, na sababu kuu ya kutumia barabara ni kwa sababu wajua ndege ambayo walikuja nayo, walikuja na ndege ambayo ni chartered, na ndege ambayo ni chartered wakati imepewa siku yake ya kurudi, kama unajua kuna kitu inaitwa flight plan ambayo ni ile ratiba ya kusafiri angani.
Naam.
Sasa ratiba ambayo ndege hii ilipewa ilikuwa ni ya kurejea siku ya Jumatatu ijayo. Sasa ndio tena mbadilishe ratiba ile, inachukua muda, na kocha alikuwa ameghadhabishwa sana, akasema yeye hata kama ni kujilipia atajilipia warejee nyumbani.
Muda tena.
Na ndio maana kwa sasa
We.
Na
Kocha yuko kwenye basi bado.
Basi mambo yalikuwa mabaya sana hivyo.
tunajua wajua ukitumia pia ndege kutoka hilo basi. Barabara zetu pia ni nzuri, Arusha si mbali sana, lakini kwa hakika unaelewa mumesafiri, mmekwenda, mjacheza mechi hata moja, mnarudi nyumbani, kwa hakika lazima uwe upandwe na hasira, sio?
Arusha ni basi. Watatumia 7 hours.
Na wewe mwenyewe pia ni chartered flight ama? Wewe pia ni chartered flight unangoja mpaka
Unangoja Jumatatu ijayo.
mimi ni raia mwema, nitasafiri vyovyote vile, lakini ile ni timu ya taifa na lazima itasafiri kwa njia.
Au baki kwa
Na najua pia utafanya juu chini angalau Arocho kabla kurejea nyumbani, angalau umpate huyo Auka, maana ni Mkenya mwenzetu, na aseme ni nini hiki Wakenya walihitaji na nini hiki ambacho anafikiria mataifa mengine anakubali kushiriki na Kenya haikushiriki bwana.
Mimi Auka nimemtafuta sana na bado hayupo hapa Tanzania. Nadhani alikuwa inafaa aingie hiyo kesho hapa Tanzania.
Sasa wageni wanapokelewa na nani?
Kwa
Wageni wanapokelewa na nani?
Inafaa pokelewa na katibu mkuu.
kuna
Maafisa walikuwepo?
maafisa wa CECAFA wako hapa.
Sawa.
Wako hapa.
Okay.
Sawa.
Wako hapa.
Sawa.
Na ilichukua juhudi ya masaa 3 kujaribu kuishawisha shawishi timu ya Kenya kusalia katika michuano. Juhudi ambayo iliongozwa na mkuu wa mkoa huu wa Arusha ambaye alifika hapa kwa niaba ya rais wa nchi hii, Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan. Alifika pale na wakajaribu sana kuwashawishi wachezaji wetu kuweza kucheza, lakini maji tayari yalikuwa yamemwagika. Kauleni.
Mwisho wa Rocho, ujumbe wa Kenya ulikuwa unaongozwa na nani?
Ujumbe wa Kenya ama kwa hakika
Niliona kwenye video kina Obango.
Obango alikuwepo hapa. Unajua Obango ndio mkuu wa masuala ya timu ya taifa, iwe ni ya wanadada ama ya wanaume.
Of course.
Sasa yeye alikuwepo hapa. Tulikuwa pia na Yusuf ambaye ni mwakilishi wa NEC ambaye alikuwa hapa.
Nilimuona.
Ni baadhi tu ya uongozi wa shirikisho ambao ulikuwa hapa. Ama kwa hakika serikali ya Jamhuri ya Tanzania ilijaribu sana kuhakikisha kwamba mechi hizi zimechezwa, manake italeta aibu kubwa kabla ya michuano ya CHAN ambayo zinakuja. Lakini kwa jumla, Kauleni na wenzangu, kitu ambacho mimi naweza sema ni kwamba imefanyika vibaya, na mimi kama Mkenya nilikuwa nataka sana michuano hii ichezwe, manake ilikuwa ni fursa nzuri ya vijana wetu kuweza kujielewa kiwanjani kabla ya kucheza katika CHAN wiki 2 zijazo.
Yeah. Yeah.
Kauleni.
Alafu pia unarejelea kwamba ni Kenya, Uganda na Tanzania pia ndio wenyeji wa CHAN, umeelewa?
Yeah.
Ndio.
Wajua vitu kama hivi vinaweza pia yani a bad taste.
Yeah. Taanza kuchukia nani?
Umeelewa?
Zilete chokochoko tu, zile chokochoko za Lucky Ariano zitakuwepo hapo.
Choko choko, umeelewa? Zitakuwepo. Jamaa wanajiona sana, mbona wengine wanacheza hapa? Jamaa wanajiona sana, mbona hivi vyakula Rocho amebaki anakula? Jamaa hizi chokochoko ndo hatukutaka kabisa kabla ya CHAN bwana.
Anakula.
Sasa sisi
Lakini michuano inasalia,
naam.
Yeah.
itaendelea kama ilivyoratibiwa, lakini mimi nitahakikisha kwamba labda kesho niweze kurejea nyumbani, maanake sasa kwa sababu vijana wetu hawawepo hapa, itakuwa vigumu mimi kuweza kusalia hapa.
Lakini chartered yako ilikuwa iwekwe mpaka Jumatatu eh?
Kauleni na wenzangu.
Asubiri hadi Jumatatu.
Lakini sasa kwa sababu yangu ni ya kawaida, yaweza kimbia hewani wakati wowote. Mimi labda kesho jioni nitakuwa nimefika mjini.
Walai, tunafurahi sana maanake umetuchorea taswira ya jinsi hali ilivyo.
Yes.
Na kuna wanahabari wowote wa michezo kutoka Kenya ama ni wewe tu?
Tulikuwa na mwanahabari mmoja mnasa picha ambaye alinisaidia kunasa zile picha ambazo niliwatumia hapo awali, lakini kando na hayo hakuwa na mwanahabari mwingine ambaye labda tu wale wanahabari wa shirikisho, lakini kando na hao hawakuwepo.
Yeah.
Lakini nilijaribu sana kuweza kupata kocha kuweza kuongea nasi, lakini kocha alikuwa ameghadhabishwa sana, hakuwa na nafasi ya kuweza kuongea nasi, na tunasema tu sasa tujiandae kwa CHAN, tuone kama vijana wetu watatamba. Kauleni.
Shukran baba, tunakutakia wakati mwema na safari njema.
Haya. Safari njema pia.
Asante. Na leo mrembo yuko wapi? Mbona sisikii sauti yake?
Producer, hebu jibu, amesema amepata dharura kama muda mfupi kabla kipindi eh?
Muda mfupi kabla ya kipindi.
Kwa hiyo hayupo nasi leo hii, na hata mimi nilikuwa nafikiri ulisafiri naye.
Yupo nasi.
Unajua nimepokea rafa kibao hapa. Watazamaji wa TV47 wanasema Arocho, kwani ulipotea na Katela? Ndio maana lazima nikaweza kujitoa kwenye shida, maanake nawajua mashabiki wetu wanaweza dhani kwamba mimi nilisafiri naye. Mimi nilisafiri peke yangu na niko peke yangu na nalala peke yangu na naamka peke yangu.
Umeamua lawama utaki.
Kidogo binti yake
Sitaki chokochoko, sitaki chokochoko.
binti yake ni mgonjwa kidogo. Lakini haina neno, tunakuelewa.
Asante.